Kati ya mambo mengi yaliyojiri kwenye mkutano wa Yanga leo hii ni jeuri ya fedha. Ndio neno rahisi kabisa kulizungumza hilo. Ni kwa sababu gani? Ni kutokana na ukweli kwamba taarifa mojawapo walioeleza Yanga ni kwamba wamekataa ofa ya kumuuza mshambuliaji wao wa kimataifa wa Tanzania Clement Mzize Walid kwa dau linalotajwa kwamba ni dola za Kimarekani milioni 2. Sasa kwa mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania leo hii, dola moja ya Kimarekani kubadilisha ni shilingi za Kitanzania 2480 na senti 63. Sasa unaposikia ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level kwamba kuna dola milioni 2, maana yake ukiweka katika thamani ya shilingi kwa mbadilishano huo wa fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania, maana yake unazungumza kwamba Yanga wamekataa shilingi za Kitanzania bilioni 4 milioni 961 na laki 2 na 60. Ni kiasi kikubwa mno cha fedha. Ni kwa sababu gani? Ukitaka kuona kwamba fedha hizi ni nyingi kwa kiasi gani, ni kwamba kama Yanga wangemuuza Mzize wakachukua fedha hizo bilioni 4 milioni 961 na laki 2 60, halafu wakaamua kutumia kila siku iendayo kwa Mungu shilingi milioni 1 tu, basi wangeweza kuzitumia fedha hizo kwa miaka 13 na miezi 7 ndipo ziishe. Ndio, umenisikia vizuri. Miaka 13 na miezi 7, kila siku wanachomoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya shughuli za kila siku za uendeshaji wa shughuli za klabu hiyo ya wananchi Yanga. Sasa kitendo hiki cha Yanga kukataa kiasi hicho cha fedha ni kwa sababu moja tu, kwamba wao wameimarika zaidi kifedha hivi sasa, lakini jingine ni juu ya malengo makubwa ya klabu hiyo ya mitaa ya Twiga na Jangwani, kwamba inataka kufanya vizuri zaidi kwenye michuano mbalimbali itakayoshiriki. Michuano hiyo ni ipi? Kwa mfano, katika msimu wa 2025-26 ni Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo Yanga wanakwenda kujaribu kulitetea taji lao kwa mara ya 5 mfululizo, sababu misimu minne mfululizo mabingwa Ligi Kuu Tanzania Bara ni wao wana Yanga. Lakini pia ni kwenda kutetea taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya 5 mfululizo, kwa sababu misimu minne mfululizo wao ndo wamelitoa taji hilo, na katika misimu hiyo hawajawahi kupoteza mchezo, bali wameshinda mechi zote zikiwamo chache zitokanazo na mikwaju ya penalty, ikiwamo fainali waliocheza dhidi ya Coastal Union na kushinda baada ya sare ya 3-3 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule jijini Arusha. Sasa ni kwa sababu hii tu ndio maana Yanga wamekuwa na ujasiri wa kukataa dola milioni 2 kama vile ambavyo imeelezwa kwenye mkutano wa leo hii. Sasa kama hivyo ndivyo, manake kazi iliyopo ni kwa benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha Romain Folz kuhakikisha wanatimiza dhamira hii ya Yanga ya kwamba wameweza kuwabakisha wachezaji wa ubora kwa thamani kubwa ya fedha akiwamo huyu Clement Mzize Walid, lakini vile vile tunatambua wazi kwamba wapo wachezaji wengine ambao wameendelea kubaki nao, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu tu ya ukwasi walionao, uwezo wa kifedha. Maana vinginevyo baada tu ya Peodoh Pacome Zouzoua kumaliza mkataba wake, ni dhahiri kwamba angeweza kuuzika kwingineko na Yanga ingeingiza fedha nyingi. Lakini kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna golikipa Djigui Diarra. Hawa ni baadhi ya wale ambao baada ya msimu kumalizika 2024-25 ilielezwa kwamba zipo baadhi ya klabu zilitamani kuwasajili. Lakini sio hao tu, wapo nyota wengine ndani ya Yanga kina Prince Mpumelelo Dube, wote ili kubaki nao lazima utoe fedha nyingi, na kutoa fedha nyingi maana yake lazima uwe nazo hizo fedha. Kwa sababu hiyo, kile ambacho kimeelezwa juu ya Clement Mzize Walid, Yanga kuhimili pressure, shinikizo kutoka kwa klabu mbalimbali, baadhi zikitajwa kuwa ni Zamalek ya Misri, Al Masry ya Misri, Esperance de Tunis ya Tunisia na nyinginezo nyingi. Maana yake ni kwamba kweli Yanga wamedhamiria na kwamba msuli wa fedha walio nao unawapa jeuri. Inafahamika wazi miongoni mwa vyanzo vya mapato vya Yanga ni pamoja na match day revenue, mapato ya milangoni kutokana na mechi zake, lakini pia ushiriki katika michuano mbalimbali. Ligi Kuu Tanzania Bara, wao wakiwa ni mabingwa kwa misimu minne mfululizo, mara zote hizo wamekuwa wakipata fedha zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania kwa kutoa ubingwa, lakini taji la kombe la shirikisho la benki CRDB, lakini ushiriki wao katika michuano ya CAF, Ligi ya mabingwa barani Afrika kuishia hatua ya makundi, manake wamepata fedha na hasa baada ya kumaliza katika nafasi ya tatu msimu wa 2022-23 kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambapo walicheza dhidi ya USM Alger kwa Mkapa wakipoteza 2-1, lakini kule Algeria wakishinda bao 1-0, USM Alger wakawa mabingwa kwa faida ya bao la ugenini. Ni miongoni mwa michuano ambayo wanapata fedha, lakini vile vile mauzo ya wachezaji kama Fiston Kalala Mayele.
Ni sehemu ya vyanzo vya mapato, lakini kubwa zaidi ni jezi, biashara ya mauzo ya jezi ambayo inawaingizia pia fedha. Lakini vile vile kuna ushirikiano na tuseme partners wao kibiashara. Kwa mfano, mdhamini waliingia naye hivi karibuni, Haya, yeye amedhamini bega la kushoto tu kwa fedha zilizotajwa kwamba ni mkataba wa miaka mitatu thamani bilioni 3.3, yani bilioni 3 na milioni 300, ikiwa ni wastani wa kila mwaka bilioni 1 na shilingi milioni 100, ambazo ni kwa ajili tu mkataba huo, udhamini huo wa bega la kushoto kwa mechi za ndani, yani sio kwenye michuano ya kimataifa kama ya CAF, lakini pia sio kwa jezi zake zisizohusiana na mechi. Sasa ukikadiria kwa mfano mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara zipo 30, mechi za kombe la shirikisho la benki ya CRDB kama inacheza kuanzia raundi ya pili ambayo ndo kawaida timu za ligi kuu huanzia, wakifanikiwa wakienda mpaka fainali maana yake ni mechi 6, ukiongeza na zile 30 zinakuwa 36. Michuano mingine kama kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano na kadhalika. Chukulia kwamba kwa msimu mzima, kwa mwaka mzima mechi za ndani wacheze 50. Wakicheza mechi 50 kwa udhamini wanaopata kwa Haya kwenye bega la kushoto wa shilingi za Tanzania bilioni 1 na milioni 100 kwa mwaka, maana yake kila mechi watakaocheza watakuwa wanaingiza fedha, na kila sekunde ukigawanya vizuri unagundua kwa mechi 50 ni sekunde 270,000, kwa mechi moja ni sekunde 5400. Kwa lugha nyingine, bilioni 1 na milioni 100 ukigawanya kwa sekunde 270,000 zitokanazo na mechi 50, kila sekunde uwanjani Yanga wanaingiza shilingi za Tanzania 4,074. Hii ni ishara tu kwa nini Yanga wamekuwa na jeuri ya fedha kiasi cha kukataa dola milioni 2 kwa mauzo ya Clement Mzize Walid. Wanatambua ili wafanikiwe lazima wabaki na wachezaji wazuri. Mmojawapo ni Mzize ambaye katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika mechi 30 za Ligi Kuu Mzize alicheza mechi 29, alicheza kwa dakika 1765. Mzize akapiga mashuti 54, 30 yamelenga shabaha, akafunga mabao 14, akatoa assist 5, akichangia mabao 19 kati ya mabao 83 waliofunga Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Amekuwa akifanya vizuri sana mchezaji huyu ambaye umri wake ni miaka 21, urefu around futi 6. Sio tu ndani ya Yanga, lakini pia anafanya vizuri katika timu ya taifa Taifa Stars. Hivi karibuni kwenye michuano ya CHAN Mzize aling'ara sana akifunga mabao mawili katika mechi dhidi ya Madagascar ambao mwisho wa siku walikwenda kucheza fainali dhidi ya Morocco. Lakini ni Mzize huyu aliyeng'ara pia katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ikikumbukwa bao lake kali dhidi ya TP Mazembe kutoka nje ya mstari wa 18, shuti la maana lililofanya CAF waliposti na kulielezea kwamba ni miongoni mwa goli bora sana, akiteuliwa katika kikosi bora cha wiki cha CAF kwenye Ligi ya Mabingwa. Sifa zote hizi zimeshawishi uongozi wa Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji na viongozi wengine kwa ujumla kuhakikisha Mzize haondoki bali anabaki Yanga ili kuwawezesha kutimiza mipango yao kwa msimu wa 2025 2026. Yote hii ni kwa sababu ya nini? Jeuri ya fedha. Nini kitakachotokea katika msimu ujao 2025 2026? Ni swala la kusubiri. Wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan.